Nyingine ni kupitia njia inaitwa home financing. So mwaka 2024 kulikuwa kuna sheria ambayo ilipitishwa ambayo inaruhusu unaweza kukopea mshahara wako, pension yako. Kujua zaidi kuhusu hiyo, if you consult us au ukiingia kwenye madarasa yetu ambayo huwa ni kila Alhamisi.
Hello everyone. Hello everyone. Hello everyone. Na karibuni sana kwenye kikao chetu cha Teams. Yeah, kwa hiyo kama na I hope kila mtu anaweza kusikia. Okay, karibuni sana kwenye kikao chetu cha siku ya leo. Na kama kawaida mtakuwa nami Anastasia Dafi na mwenzangu Anderson Laurent tukiwaletea mada tofauti tofauti kuhusiana na soko na updates tofauti ambazo zinaendelea kwenye soko letu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida ya hivi vikao ni kwamba tunakuwa tuna kama kuna update yoyote sokoni tunakuwa tunawa update wasikilizaji wetu au investors wetu, lakini kwa siku ya leo our main agenda itakuwa ni mifuko versus ETFs, kuweza kujua how can you position yourself and advantage za kila mojawapo and how both na how these two forms of investments zinavyofanya kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini kabla ya kuanza kwenye mada yetu ya leo ni vizuri pia tukaweza kuwapitisha kwenye some of the updates ambazo zinaendelea sokoni. Kwa hiyo kwa wiki hii ambayo ndio inaisha, kulikuwa kuna kikao ambacho kilifanyika na DSE, na kikao hichi kilikuwa ni kuhusiana na mfumo mpya wa DSE Hisa Kiganjani. Kama tunavyojua, of course DSE is putting effort kuweza kuifanya hii application kuendelea kuwa user friendly ili wawekezaji waweze kufanya uwekezaji ambao unakuwa hauna changamoto. Kwa hiyo kutakuwa kuna updates tofauti ambazo zitakuwepo na hizi updates zitaanza kuwa operational kuanzia tarehe 1 August, lakini of course kutakuwa kuna trial phase end of July, na baada ya hapo sasa, baada ya kila kitu kukaa sawa, tutaanza kuona mfumo mpya ukitumika kuanzia August. Kwa hiyo hivi vyote vinafanyika ili kuweza kusaidia pia zile changamoto ambazo zilikuwepo hapo awali kwenye application yetu ya DSE Hisa Kiganjani. Yeah, kwa hiyo labda Anderson, utuambie some of the things ambazo DSE anaenda kuviboresha ili wasikilizaji waweze kujua. Most probably kuna ambao labda walishindwa kujoin the meeting. Yeah, kwa hiyo ni vizuri pia tukawa update. Karibu Anderson.
Asante sana Anastasia, kama nilivyotambulishwa, mimi ni Anderson Laurent, mtakuwa nami pia kwenye webinar hii ya leo. Kwa haraka haraka, kwa ambao kuhudhuria kikao cha DSE ni kwamba wanakuja na mfumo mpya wa Hisa Kiganjani ambao utaweza kutatua changamoto kadhaa za wawekezaji, japokuwa changamoto haziwezi kuisha, na ndio maana hata wao walisisitiza kwamba wawekezaji, watumiaji wa mfumo ndio wanaweza kuwa watu wa kwanza kuweza kuleta kuboresha ni kitu gani wanatamani kiweze kuongezwa na kitu gani wanatamani kiondolewe, ili kusudi mfumo uweze kuwa rafiki kwa kila mmoja mmoja. Vitu ambavyo wanatamani kuboresha ni kwamba kwa kipindi ambacho mtu alikuwa anapakua application ya Hisa Kiganjani, moja kwa moja ulipokuwa ukijaza ile KYC yako ndivyo unatengeneza CDS account. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu anaweza kujaza taarifa zake za utambuzi kwa maana KYC, akaweza kulogin kwenye mfumo, lakini hawezi kutrade, lakini anaweza kuwa tayari anaweza kulogin kwenye app, alafu baada ya hapo ni yeye labda aamue kwamba anataka kutengeneza CDS au anataka kufanya nini. Lakini sasa hivi kipindi cha nyuma ulivyokuwa ukiomba OTP ulikuwa unatumiwa kwa njia ya SMS, lakini kwa mfumo mpya huo OTP inaweza ikaja katika maeneo tofauti. Unaweza ukatumia kwa njia ya SMS, unaweza ukatumiwa email au WhatsApp. Kwa hiyo ni wewe pale utaamua kwamba mimi niweke na unachagua kwamba mimi mnitumie OTP kwa njia hii na utatumiwa hiyo OTP. Lakini wanaofanya mfumo wameboresha mfumo ili uweze wawekezaji waweze kushiriki, utamwezesha mwekezaji aweze kushiriki kwenye IPO, mbalimbali zitakazokuwa zinatangazwa kwenye makampuni, kuweza kushiriki kwenye hizi right issues, kuona uwekezaji wako wa government bond kwenye Hisa Kiganjani. Kwa hiyo tunafahamu kama kwa sasa hivi huwezi kuona ile portfolio yako, lakini pia kuona na kusimamia corporate bond zako. Kama unanunua hisa za makampuni utaweza kuona portfolio yako kwa kutumia katika huo mfumo mpya. Lakini pia unaweza kumnunulia rafiki yako au ndugu kumnunulia hisa ambapo sasa kwa mfumo wa zamani ulikuwa uruhusu kuweza kufanya hivyo, lakini pia na rafiki anaweza akakununulia wewe, lakini unaweza ukafuatilia kwamba marafiki wamekununulia hisa kiasi gani, na wewe pia umewanunulia kiasi gani. Vyote utaweza kuviona katika huo mfumo. Lakini kutakuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Unaweza ukapata statement ya holding yako ya equity mwenyewe, kuona statement ya holding ya bondi, ukaona historia ya miamala yako ulioweza kuifanya kwa kipindi fulani, na kufuatilia kila order, kujua kwamba labda hii order ime expire, hii order iko suspended, hii order iko pending, na kuweza kuzifanyia kazi mwenyewe. Na lakini unaweza ukapokea transaction report. Kwa mfano umefanya miamala mbalimbali, umenunua hisa tofauti tofauti, unahitaji kuona statement au report, unaweza ukapokea kwa njia ya email. Huduma nyingine kwa mfano mtu alipokuwa anahitaji kama kwa watu ambao labda wana akaunti zaidi ya moja, ilikuwa ni lazima uweze kufanya kitu kinaitwa consolidation, uunganishe akaunti zile zote ziweze kuziunganishe, lakini kwa sasa hivi unaweza ukaziweka zote baada ya kurekebisha huo mfumo utaweza kuziweka zote kwenye mfumo na zote ukaweza kuona holding zako kwa kila hizo CDS ambazo utakuwa nazo, kwa sababu tunafahamu kuna watu kipindi cha zamani mtu alikuwa anaweza kuwa na CDS zaidi ya tatu, nne, lakini sasa hivi kwa sababu hizo hazisomi kwenye mfumo zinakuwa zinakataa mpaka kwanza uzilink, lakini pia ukitaka kuziunganisha iwe moja lazima ufanye kitu kinaitwa consolidation, ambayo pia kilikuwa kinachukua muda ili hilo zoezi liweze kukamilika. Lakini kwa main account pia lazima ukitaka kumnunulia mtoto ilikuwa inakutaka uweze kuswitch account kwenda kwa mtoto fulani, ukitaka kumnunulia huyu na switch tena account, ukitaka kumnunulia. Sasa hivi utakuwa kwa mujibu wa DSE wanavyosema, mfumo mpya utakuwa uhitaji kuweza kuswitch. Utakapokwenda kununua utakuwa unachagua tu, unataka kumnunulia huyu unanunua, unataka kununua kwa mtu huyu unanunua bila kuswitch account. Lakini tunapoelekea katika kwa sababu watakuwa wanafanya test tarehe 21 Julai, alafu matumaini yao ni kwamba kufikia tarehe 1 Agosti kila mmoja aweze kuwa na ameshaingia kwenye mfumo mpya. Kwa mtu ambaye ni mtumiaji wa Hisa Kiganjani tayari, maanake atakapoenda kwenye mfumo mpya utamwambia atakiwe kuupdate. Kwa hiyo ukikwambia update itakupeleka kwenye either ni Play Store au Google App au ni Apple Store. Utahitaji kuupdate. Ukisha update unafuata hizo taratibu. Ukisha update, ukishakamilisha, ukienda kubonyeza utachagua sehemu ya forget password, unaweka namba yako ya simu au email uliosajiliwa nayo, unachagua utapokea OTP kwa njia gani. Kama ambavyo nimesema, utaamua unachagua kwa njia ya SMS, email au WhatsApp. Utaingiza hiyo OTP na kutengeneza password mpya au pini mpya. Baada ya hapo utaingia kwenye mfumo na kuanza mchakato wa kufanya trading. Sasa utakuwa umekamilisha. Kwa hiyo haitakuhitaji kupakua application mpya, lakini ukiingia tu kwenye mfumo baada ya kuingia kwenye mfumo moja kwa moja utakuhitaji kuupdate. Labda kwa mtumiaji ambaye mtu ambaye anataka kujisajili sasa kwamba hajawahi kuwa na Hisa Kiganjani app, itamhitaji yeye moja kwa moja aende kufanyaje, apakue application mpya ya Hisa Kiganjani. Lakini pia baada ya hayo tunafahamu kwamba jana ilikuwa ndo tarehe ya mwisho kwa watu wa kutrade kwa hisa KCB. Kwa hiyo ili kuwa na haki ya kupata gawio. Hizo ni miongoni mwa update, na fikiri wawekezaji watakuwa nasubiri gawio kama ambavyo walitoa taarifa kwamba wataanza kugawa Agasti mwaka huu. Asante sana, karibu Anastasia ili uweze kuendelea.
Asante sana Anderson kwa kutupitisha kwenye hiyo update ya application ya DSE Hisa Kiganjani, and I think tutakuwa tuna utumiaji mzuri zaidi, hata wawekezaji nadhani watakuwa more sasa more eager kutumia application hii kufanya uwekezaji kwa sababu ya haya maboresho. Kwa hiyo kama kutakuwa tena kuna any further questions, tutawakaribisha pia kwenye namba zetu of course za WhatsApp au ile call center yetu ili tuendelee kuwapa namna ya kuendelea kujaribu namna ya kuendelea kutumia hii application mpya ya DSE Hisa Kiganjani. Lakini all in all, it's a very interesting update na I hope wote tutaweza kufurahia haya maboresho. Tukianza sasa na topic yetu ambayo ipo kwa siku hii ya leo ni funds versus ETFs. Kwa hiyo of course tunajua kwamba kumekuwa kuna developments kadhaa kwenye soko letu na among the developments ambazo zinatokea kwenye the capital markets ni ikiwemo pia kuongezeka kwa products ambazo ziko sokoni. Kwa hiyo initially of course the products ambazo zilikuwa common ilikuwa tu ni hisa pamoja na hati fungani, labda tena mostly hati fungani za serikali, lakini our market has been evolving na sasa hivi tunaona kwamba kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini pia kuna hizi ETF au exchange traded funds kama additional products in the market. Kwa hiyo it continues to show kwamba kuna growth kwenye upande wa soko letu, lakini pia inaendelea kumpa mwekezaji opportunity zaidi ambazo ziko sokoni. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia kuweza kuangalia hivi vitu viwili na what au how wewe kama mwekezaji unaweza kufanya maamuzi, kwa sababu ni investment ambazo zinaweza zikawa zina mfanano, lakini ni investment ambazo ziko tofauti. Kwenye upande wa mfuko utakuwa unawekeza obviously kwa kununua units kwenye mfuko husika na fund manager wako alikuwa anakusaidia kumanage hizo funds, lakini kwenye exchange traded funds it operates the same, lakini tofauti ni kwamba sasa zile units zinakuwa ziko traded kwenye stock exchange. Kwa hiyo that is the motive behind kuweza come up with this topic ili mtu uweze kuona how can you strategize between these two options. Kwa hiyo obviously tutaangalia kwa upande wa hizi funds zina operate vipi, what are they, lakini pia tutaangalia ETFs na tutaona sasa tofauti kati ya hivi vitu viwili. Kwa hiyo of course kama mwekezaji ukiwa unajaribu kufanya Decisions au maamuzi sasa wapi kuwekeza, utakuwa unaangalia vitu tofauti tofauti kama vile hiyo product unayowekeza au kwenye fund au kwenye ETF inakuwa inawekeza kwenye which instruments au kwenye which market products, lakini pia utaangalia your risk appetite. Je, wewe ni mtu ambaye unaweza ukajiexpose kwenye risk? Lakini pia unaangalia ni kwa muda gani wewe unataka kuwekeza. Je, wewe ni mwekezaji wa muda mfupi au wewe ni mwekezaji wa muda mrefu? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni investment objective. What is your objectives, your objective kipindi unataka kuwekeza? Na nadhani pia tunakuaga tunapenda kurudia kwamba wewe kama mwekezaji ni lazima uwe na a certain objective kipindi unaingia kwenye kufanya uwekezaji. Kwa hiyo kwanza ni kuweza kutambua what is your objectives au matarajio yako kutoka kwenye huo uwekezaji ni yapi, lakini pia kuelewa investment horizon au ni what's your target kwenye hiyo investment. Is it a short term objective kwamba unataka tu kuwekeza kwa muda mfupi and then ukishapata ile profit uka exit, au unataka something which is stable, au you are mostly invested kwenye kitu ambacho kitakuwa liquid, kwa sababu kuna mwekezaji mwingine ambaye anajua kwamba yeye muda anapenda kuwa na liquidity. Kwa hiyo kwenye kuchagua sasa option kati ya mifuko au kati ya hizi ETFs, utaangalia which one is giving me more liquidity, au ni kwenye option gani ya uwekezaji ambao ninakuwa ninapata urahisi zaidi pale ambapo nataka ku-exit the market. Lakini pia volatility au changes in prices au appreciations au capital appreciation pia ni kitu ambacho wewe kama mwekezaji unatakiwa kuangalia. Lakini pia risk appetite, amount of risk ambayo wewe unaweza kuipokea, kwa sababu kila mwekezaji ana risk appetite yake. Kuna unaweza ukakuta Anderson ni mwekezaji ambaye yuko tayari kupata risk kubwa, lakini pia na return kubwa, yani haogopi kuchagua investment ambayo ina risk kubwa. Lakini unaweza ukakuta labda Anastasia hapa, mimi Anastasia sitaki kuji expose kwenye risk kubwa, nataka kuwekeza kwenye sehemu ambayo risk itakuwa very minimal, hata kama return nayo itakuwa more itakuwa slightly less, lakini niko more comfortable kupata uwekezaji ambao uko una risk ndogo zaidi. Kwa hiyo kila mwekezaji huwaga anakuwa na risk appetite, na among the things that we also do ni kujaribu kumuuliza mwekezaji kabla hatujampa ushauri, especially watu ambao wanakuja kuseek investment advice hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho it's also a major factor, kwa sababu if you don't want a lot of risk, ukiwekeza in some places unaweza ukakuta yani haukai na amani, kila saa unakuwa unachungulia your investment, and investment sidhani kama inatakiwa ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa very stressful. Yes, lakini pia kuangalia cost za wewe kuingia kwenye hizo investment au the available capital. Kwa hiyo vitu kama entry sizes, kwa sababu kwa mfano tukiangalia kwenye bond entry size, I mean treasury bonds au government bond, entry size ni milioni 1, lakini ukiangalia kwenye mfuko, kwa mfano mfuko wa Timiza, entry size inakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwekezaji anatakiwa kuweza kukiconsider pale ambapo anakuwa anafanya uwekezaji wake. Lakini kuelewa tu kidogo kuhusiana na collective investment schemes, of course ni topic ambayo imeshawahi kufanyika pia several times, lakini just a summary of what this is. Collective investment kama tu jina lake lilivyo, inakuwa ni uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni a pool of capital from different investors. Kwa hiyo hawa investors wanaweza wakawa ni retail investors kama wewe na mimi, lakini wanaweza pia kuwa institutional investors kama vile labda pension funds au hizi social securities yeah. Kwa hiyo inakuwa ni uwekezaji wa pamoja ambao unakusanya fedha kutoka kwa wawekezaji tofauti tofauti, lakini ni lazima hiyo portfolio iweze kupata a manager au kunakuwa kuna portfolio manager ambayo jukumu lake kubwa ni kuweza ku manage hizo funds sasa ambazo zimekusanywa kutoka kwa hawa retail investors au institutional investors. Kwa hiyo the essence ya hii mifuko ni of course kuweza kukupa wewe return kubwa hata kama the capital that you have invested might be lower. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna institution ambaye ataweka bilioni 5, lakini pia kuna retail investor ambaye ataweka labda 100,000. Kwa hiyo if you If you combine hizo funds and then under management ya portfolio manager, sasa ndo mnakuwa mnapata return according to zile investment ambazo zimefanyika na the portfolio manager. Kwa hiyo options za investment ambazo most of the CIS au collective investment schemes zinakuwa natumia ni kama vile shares, lakini pia government bonds au hatifungani za serikali, lakini corporate bonds, hatifungani za makampuni na call accounts. Kwa hiyo call accounts ni they are like ni kama vile fixed deposits, lakini hizi zinakuwa zina more flexibility upande wa kutoa. Kwa hiyo let's say labda Timiza, kwa sababu ni mfuko ambao unawekeza pia kwenye call accounts, unakuwa una flexibility ya kutoa ile hela from time to time, na ndio maana unakuta mfuko wa Timiza kwa mfano unakuwa very liquid kwa sababu ya kuwekeza kwenye hizi call account. Kwa hiyo interest ambayo unapata kwenye hizo call account it might be slightly lower, lakini pia unakuwa una ile flexibility ya kutoa hela from time to time. Kwa hiyo kwenye upande wa CIS jukumu zima la ku manage hizo funds unakuwa umemwachia fund manager, wewe tu unakuwa unasubiria kuweza kupata ile return ambayo imekuwa promised au imekuwa allocated kwa mwaka, au labda mifuko mingine inaweza ikawa in terms of 6 months au quarterly na vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo case study yetu of course itakuwa ni mfuko wa Timiza ambao investors ni wana pool capital, tuna pool hela kutoka kwa investors tofauti tofauti. Kwa hiyo there's a huge comparison ya retail investors, institutional investors, lakini pia companies, large companies, lakini small companies. Kwa hiyo ni mjumuiko wa wawekezaji wa kila namna, na the fund manager of course kwenye mfuko wa Timiza ni Zan Securities, na mfuko wetu ni a balanced fund ambao unawekeza kwenye both government bonds lakini pia listed equities. Kwa hiyo returns ambazo tunapata ni kutokana na hizo interest ambazo tunapata kwa mfano kwenye government bonds, lakini pia kuna yields au return in general ambazo tunapata pia kwenye uwekezaji wa equities. Kuna capital gains pia ambazo tunapata kwenye uwekezaji wa equities, kwa sababu pia mfuko unakuwa unawekeza pia kwenye equities. Kwa hiyo this is the structure of how these funds in general, Timiza Fund as a case study. Okay, kwa hiyo tukifika kwenye tukiangalia of how these CIS zinakuwa zina operate with the case study of Timiza, of course CIS zote zinakuwa zina operate the same way, lakini sisi tumetoa mfano wa Timiza. Kwa hiyo obviously ni kwamba investor anakuwa anaweka hela zake kwenye a pool na hizo pool sasa ndo huu mfuko wa Timiza. Kwa hiyo investor anakuwa anaweka hela zake kwenye mfuko wa Timiza, hizo hela zinakuwa managed na huyu fund manager. Fund manager atachukua hizo hela ambazo zimewekwa kwenye huo mfuko, ataziinvest kwenye different securities. Kwa hiyo in terms of Timiza ndo mambo kama government bonds, shares na hizo call accounts. Tukisha invest kwenye hizi securities tofauti tofauti, tunakuwa tunapata return. So obviously we generate a return and then that return is passed back to the investor. Kwa hiyo kwenye upande wa Timiza kama tunavyojua ni 15% ambayo inakuwa iko offered. Kwa hiyo this is generally the cycle of a collective investment scheme. Lakini kwenye upande wa hizi investment funds kunakuwa kuna different categories. Kwa hiyo kuna money market funds. Kwa hiyo as an investor ukiwa unawekeza, you need to also know what category does that fund fall into, ili pia kuweza kukusaidia kujua ni vitu gani, ni sehemu gani ambayo hela yako imekuwa invested. Kwa hiyo kuna money market funds ambazo hizi zinakuwa zinawekeza kwenye short term instruments, yeah. Kwa hiyo hizi ni kwa wale watu ambao they want to wana short term objectives, wanataka kutoa hela in the near future. Kwa hiyo ndo unatakiwa uweze kufocus kwenye mifuko ambayo inawekeza kwenye money market instruments. Kwa hiyo Hapa kunakuwa kuna liquidity of course, lakini pia na stability. Lakini pia kuna balanced funds ambazo hizi balanced funds ndo kama mfuko wa Timiza. Kwenye balanced fund inamaanisha kunakuwa kuna uwekezaji kwenye both short term instruments lakini pia na long term instruments. Kwa hiyo kwenye short term instruments of course ni kama equities, lakini pia kuna fixed income securities ambazo huwaga zinakuwa long term, kwa sababu tunajua government bonds zina range mpaka miaka 25. Kwa hiyo hizo ndio balance fund kwamba zinakuwa zinawekeza both. Kwa hiyo mainly mifuko inaamua kuwa balanced kwa sababu ya kujaribu ku reduce risks, kwa sababu unajua if it is purely an equity fund inamaanisha tunaonaga how the market can be volatile. Kwa hiyo it means also your funds zitakuwa zina fluctuate according to the equities market, lakini ukiweza kuingia pia kwenye fixed income ambazo pia volatility yake sio kubwa and risk yake iko very minimal, inakuwa ina cushion au inakuwa inasaidia ku minimize the risk ambazo zipo kwenye huo mfuko. Lakini pia kuna equity funds ambazo hizi ni purely zinawekeza purely kwenye equities. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo imefocus tu kwenye kuwekeza kwenye equities. Kwa hiyo obviously fund manager anakuwa anachagua zile kampuni ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye soko la hisa, na hapo ndipo hela zinakuwa zimewekezwa. Kwa hiyo why would you opt to kuwekeza kwenye hii mifuko? Au kwa nini uwekeze kwenye mfuko wa Timiza? Kwa hiyo there's several, hizi zinaweza zikawa pia kama advantages au reasons pia mwekezaji anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza ni diversification, kama tunavyosema kwamba usiweke mayai yote kwenye basket moja, don't put all your eggs in one basket. So obviously you want to diversify. If you're investing in shares, you also want to invest in other options that might be a bit more safer, yani zinaweza zikawa zina usalama zaidi ili kukusaidia wewe kama mwekezaji kuweza ku spread your risks to different instruments ili mwisho wa siku pia uweze kuwa na return ambazo ni kubwa lakini pia ni stable. Lakini pia kuna convenience kwa sababu ya vitu kama entry level, lakini kwa sababu ya vitu kama pia urahisi wa kuwekeza. Kwa hiyo kwa mfano kwenye mfuko wa Timiza you just need to have ile application ya Zan Invest, au sasa hivi pia unaweza kuwekeza kwa kutumia DSE ile MTP, hisa kiganjani. Yes, kwa hiyo the convenience is very very important, lakini return potential kwamba unakuwa unapata return kutoka kwenye huo uwekezaji wako. Obviously ukiwekeza sehemu you want to invest ili uweze kupata returns. Lakini kingine pia ni liquidity, as we are witness kwamba mfuko wa Timiza umekuwa very liquid from when it started hadi sasa hivi. The maximum ya mtu akitaka kutoa hela yake is usually like 3 working days au siku 3 za kazi. Kwa hiyo most of the time tunajaribu kufanya mfuko uwe very liquid ili pia iwe convenient zaidi kwa wawekezaji. Lakini pia kuna flexibility. Kwa hiyo kwenye upande wa flexibility actually waga tunatoa sana mfano kwenye mfuko wa Timiza kwa sababu it's very very flexible. Kwa sababu unajua kwenye mfuko wa Timiza you can decide how wewe ndo unataka kustructure your investment. Wewe unaweza ukaamua kwamba mimi naweka malengo yangu ya miaka 5, naweka kwenye mfuko wa Timiza, sitotoa kwa miaka 5. Lakini kuna mwingine ambaye amestaafu, ameweka hela yake, kila mwezi anakuwa anatoa ile surplus ya around 1% ambayo inapatikana na inamsaidia yeye kuweza kusustain day to day activities. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anatoa hela yake au ana malengo yake fulani mwakani, kwa hiyo anaweka hela yake, anategemea hiyo hela ikiappreciate mwakani aweze kuitoa, aweze kutimiza yale malengo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo it's very very flexible, na tunakuwa sisi ni mashuhuda pia wa kuona kwamba kila mwekezaji anayekuja uwaga anakuwa na some sort of goals ambazo ameweka, na kwa sababu mfuko hauna restrictions, mwekezaji yeye anakuwa na ile flexibility ya kupanga ni jinsi gani anataka kustructure uwekezaji wake. Lakini pia kuna tax advantages kwa sababu kwenye mfuko wa Timiza the expenses za mfuko zinatakiwa ku range around 2.1% ya NAV, if I'm not, kama sijakosea, lakini kwenye hizo expenses za mfuko pia ina include taxes. Kwa hiyo sisi tunapokupa ile 15% tumesha incur zile cost zote za kodi, kwa hiyo wewe tunakupa ile 15% kama net return wewe kama mwekezaji. Kwa hiyo that is an added advantage kulingana labda na uwekezaji mwingine. Kwa mfano kama kwenye equities, ukiwa unapata gawio lazima kuna ile withholding tax ambayo unakuwa unakatwa, lakini pia professional management, kwa sababu as an investor you want to invest in a place ambayo is being managed professionally ili kuweza kuhakikisha kwamba you are making the right investment, lakini pia una maximize the return. Kwa hiyo kwa wale wawekezaji ambao hawataki kuingia kwenye market directly na kuanza kuangalia bei za hisa zimepanda au zimeshuka, funds are a very good option for you, especially of course Timiza Fund ambapo mfuko unakuwa managed, wewe unakuwa tu unapata ile return yako on a daily basis na kwa mwaka ni 15%. Kwa hiyo hiyo ni kuelewa tu kwa ufupi kuhusiana na hii mifuko au funds. Kwa hiyo Anderson atatupitisha kwenye ETFs, how they work, and then from there we can now move on to the next part of our discussion. Karibu Anderson, utupitishe kwenye hizi exchange traded funds.
Asante sana Anastasia kwa kutupitisha kwenye CIS na Timiza Fund ikiwa case study. Sasa huwa tuna sokoni kwenye hasa kwenye soko la hisa Dar es Salaam tuna mifuko miwili, tuna ETF mbili, lakini tunafahamu kwamba kuna tofauti kati ya open-ended scheme na closed-ended scheme. Tuna mifuko kwa mfano kama ya Nicole pamoja na Afriprise, zile ni closed-ended scheme. Kwa hizi mifuko kwa hizi ETF zenyewe zina operate tofauti, kwamba zenyewe zinakusanya hela kutoka kwa investors, alafu hizo zinakuwa traded kwenye soko la hisa. Kwa hiyo mtu anaweza akauza, mwingine akanunua, na operation, namna ambavyo zinafanya kazi tunaweza kuangalia labda hii structure ili mtu aweze kuelewa ni kwamba na huu mfano na unaelezea kwa kina kabisa kuhusiana na hizi ETF zinavyofanya kazi. Kinachofanyika ni kwamba issuer anachukua hela au wawekezaji wanaleta hela zao kwa issuer, alafu issuer anachukua zile hela anakwenda kununua asset ambazo ndo zinakuwa underlying asset, kama anaenda kununua stock. Kwa akienda kununua stock, manake wewe unampa hela ye, manake in exchange wewe unapata units, lakini zile units zinakuwa traded kwenye soko, na ndio maana hapa tunawapata buyer na sellers wanakuwepo. Kwa hiyo wewe unaweza ukamuuzia huyu na mtu mwingine akamuuzia mwingine. Lakini kinachofanyika huku kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinafanyika hasa kuhakikisha kwamba bei iliyoko sokoni haitaki kutofautiana sana na thamani halisi ya kwa kila kipande, kwa sababu tunajua ili uweze kuipata ile NAV inabidi ucalculate zile thamani ya mali zote ugawe kwa idadi ya unit ambazo zimekuwa issued, na unapata ile thamani ya kipande kwa kila unit moja. Kwa hiyo mfano inapotokea kuna mtu ambaye anaitwa authorized participant au mshiriki ambaye wanasema ameidhinishwa, yeye anachofanya ni pale ambapo kwa sababu tunajua kwamba moja ya kitu ambacho unapowekeza kwenye mifuko, wewe hautaki kuwa na mtu ambaye hataki kuwa na labda maarifa makubwa sana kuhusiana na masoko yanaendaje. Yeye anampa fund manager kama ambavyo umetuelezea kuhusiana na Timiza kwamba fund manager ndiye anafanya hizo operation zote, yeye ndiye anahakikisha anawekeza wapi ili huko anapowekeza kuweze kuleta faida. Ni tofauti kwa mtu ambaye anawekeza kwenye hisa. Ukiwekeza kwenye hisa, tunajua kama unawekeza kwenye biashara, kwa lazima utakuwa na uwezo wa kufuatilia, kuangalia huku unapowekeza kunaenda vipi. Je, thamani ya hiki ninachokinunua ni halisia au vipi? Lakini huku kwenye mifuko lazima fund manager ahakikishe kwamba Bei ya sokoni ya kipande sokoni haitofautiani na thamani halisi. Pale ambapo anaona kwamba vinatofautiana, ana intervene, aidha anaweza kuzinunua zile unit kutoka kwa wawekezaji sokoni, na ili aweze akinunua, maana yake anapelekea bei ya soko ipande iweze kulingana na thamani ya kipande, au pale ambapo thamani ya kipande inakuwa iko chini, maana yake kwa sababu hii ni open ended, anaweza kuenda sokoni aka invite pia wawekezaji waweze kuweza kuleta hela kwa, na zile hela ataenda in exchange anaenda kununua hisa za kampuni nyingine, au itegemea na mfuko kwamba huo unawekeza katika maeneo gani. Kwa hiyo zile ETF units zinakuwa exchanged na share ambazo au kama tulivyosema, kama unaweza kuwekeza kwenye bond inategemea, au labda kwenye maeneo tofauti tofauti, na hivyo ndo inavyo operate hizo ETF. Na kwa hapa Tanzania tunazo ETF mbili, tuna Vertex ETF na High Trust East Africa ETF, ambapo hawa wanawekeza katika maeneo tofauti tofauti, na lengo la kuwa kuleta hii mifuko ni kwamba labda wewe kuliko kwenda moja kwa moja ukanunua hisa ya kampuni fulani labda NMB, CRDB, mifuko hii inakusaidia kwamba unaweza ukawa umewekeza kwenye makampuni hayo yote kwa njia ya kununua kipande. Tunaona kwamba mfano hii Trust East Africa ETF inawekeza katika maeneo ya tofauti tofauti, katika inawekeza Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na soko la Tanzania kwa mfano, na yeye pia anahakikisha anafanya kazi zote hizo za kurebalance, kuhakikisha kwamba akiona kampuni hii labda ifanye vizuri, anaingia na anauza, ananunua labda kampuni hii, ili kuhakikisha thamani ya mfuko inaendelea kuwa thamani ya mfuko haitofautiani au tunasema deviate na ile bei ya sokoni. Kwa hiyo anapo labda uwekezaji thamani yake ikishuka, anaingia na intervene, kwa sababu hao wanakuwa pia ndo authorized participant kwa based on ile trust deed au kwa hiyo tunaona kwamba kwa Vertex anakuwa anawekeza NMB, CRDB, Nico, DSE na Afriprise, lakini High Trust, na hii ilikuwa kwa taarifa yao ambayo walitoa nafikiri kama ni Mei tarehe 11 mwaka huu, walifanya mabadiliko kidogo au tunasema rebalancing, kuongeza baadhi ya makampuni na kupunguza ile asilimia kadhaa, kama mfano kama Voda alikuwa anamiliki asilimia fulani sijui 3, kapunguza kufikia 2 kama sijakosea, na wanamiliki hisa za Safaricom Kenya, KCB, NMB, MTN, Vodacom, Jubilee Holding, Twiga Cement, Tanga Cement, CRDB, Equity na BAT ya Kenya, Stanbic Uganda, Stanbic Bank Uganda pamoja na Bank of Kigali. Kwa hiyo unaponunua kipande, hicho kipande unachokinunua kinawekeza kwenye ni kama umenunua hisa za makampuni hayo yote. Sasa mtu anapowekeza kwenye ETF, yeye faida zake ni zipi za kuwekeza kwenye hizi ETF? Tunasema kitu inaitwa capital compounding. Tunajua kwamba ukinunua hisa, thamani ya hizi hisa kwa sababu mfuko umewekeza kwenye hizi hisa, maana yake na thamani za hisa zinaongezeka. Kama thamani za hisa zikiongezeka, maana yake na thamani ya mfuko pia inaongezeka, na wewe uwekezaji wako pia unakuwa unafanyaje? Unaongezeka. Lakini tunasema consistent dividend distribution. Haya makampuni ambayo yamewekeza, kama amewekeza kwenye kampuni fulani ikitoa gawio, maanake na wewe mwekezaji utaweza kunufaika na lile gawio ambalo hilo kampuni limelipa. Lakini unafanya kitu kinaitwa diversification. Kama alivyoelezea Dafi, Anastasia Dafi, kuna concept moja kwa wale wawekezaji nguli kama Warren Buffett na Charlie Munger walisema diversification is a protection against ignorance, kwamba mtu anaweza kufanya diversification huenda ajui, lakini hiyo application haifanyiki kwenye hizi fund, kwa sababu kwenye fund ni kwamba wewe unaamua kumpa unaamua kuweka hela, alafu fund manager yeye ndiye anaweza kufanya hayo mambo yote. Ni tofauti na hisa. Kama nilivyosema kwamba hisa lazima uweke, ukiwekeza kwenye biashara lazima ufuatilie mwenendo wa biashara yako kila hatua. Kama hutaki ndio unakuja kuwekeza kwenye hizi mifuko, na unapowekeza kwenye mifuko unafanya hiyo diversification. Mifuko inawekeza tofauti tofauti. Kama unawekeza kwenye makampuni saba, kama hiyo ETF inawekeza kwenye makampuni saba, labda kampuni moja bei ya hiyo hisa imeshuka, maana yake makampuni mengine sita bado yanaendelea kufanya vizuri. Tofauti unapowekeza kwenye kampuni moja, kama umewekeza kwenye kampuni moja na umeweka mtaji mwingi, pale ambapo bei itashuka, maana yake unaweza kupoteza kwa kiwango kikubwa uwekezaji wako. Lakini pia una minimize transaction ile cost, kwa sababu tunajua kwamba ukiwekeza kwenye makampuni, ukiwekeza kwenye kwa mfano kwenye makampuni saba, au ukitaka kununua hisa, maanake kila hiyo kampuni utabidi ulipe ile minimum charges ambayo ya kwenda kwa broker, DSE, Fidelity, CMSA. Sasa ukiwekeza kwenye ETF maanake yenyewe ile cost tu ni ya makampuni yote kule ambayo lazima uta incur charges, lakini ni kwa makampuni yote kwa ujumla, wewe unakuwa una incur kwa mara moja. Lakini tunasema liquidity, japokuwa si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu na zenyewe zinakuwa traded, si kwa kiwango kikubwa kama ilivyo kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama Timiza Fund ilivyo, huku liquidity ni kubwa ukilinganisha na kwenye ETF. Sasa hizi zinaweza zikawa zina structure tofauti, lakini zina share tabia ambazo zinafanana, kwamba kote lazima kuwa kuna kitu inaitwa diversification, una mitigate risk, una speed uwekezaji wako katika asset tofauti tofauti, lakini kuna professional oversight kwenye mifuko. Huku tunajua kuna fund manager ambaye yeye anahakikisha kwamba mwekezaji anapata faida, kwa sababu huku ni wataalamu ambao wanajua kwamba tuende kuwekeza wapi ili tuweze kupata faida ya uwekezaji, ili mwekezaji aweze kupata hiyo faida. Lakini pia tunajua kwamba hata huku kwenye ETF kuna hawa authorized participant, mshiriki aliyeidhinishwa, labda kila mara lazima hawa anaangalia mwenendo kama nilivyosema, angalie thamani ya kipande ukilinganisha na bei ya kipande inayokuwa traded kwenye soko, kuhakikisha kwamba hakuna deviation. Tunajua kwamba hata ikideviate labda kwa 5%, kwa hiyo lazima ata intervene kuweza ananunua au anauza ili kuweza kuifanya iendelee kutofautiana, kwa sababu kama thamani ikiwa iko chini ya kipande halafu wewe sokoni unainunua kwa bei juu, tafsiri yake ni chukulia mfano ukienda sasa hivi dukani unajua tu kwamba paki moja ya chumvi itakuwa inauzwa shilingi 500. Sasa ukienda mtu akawa na ndio thamani yake labda shilingi 500, mtu akikuuzia shilingi 5,000, unaona kwamba ni kitu ambacho hakiingii akilini, ni kama kitu ambacho kina bei ya kitu chenye thamani ya chini, wewe unakinunua kwa bei ya juu. Kwa ndio maana nahakikisha kwamba hivyo vitu havitofautiani sana. Lakini kuna democratic access, ni kuna lower barrier to entry kwenye hii mifuko, na ndio tunaona serikali iliweka initiative kwamba kuhakikisha hizi mifuko haziwi na hakukatwi kodi, hakuna withholding tax ya 5% kama ambavyo mtu ambaye anawekeza labda kwenye hisa unaweza ukipata gawio utakatwa 5% ya kama withholding tax, lakini ukitaka kununua hisa labda atakuhitaji fedha kiasi fulani, lakini huku unakuta ili uweze kuingia kuwekeza inahitaji kiasi kikubwa kama ilivyo kwenye Timiza, lakini pia na mifuko na inakuwa sio kiasi kikubwa ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kinamsaidia mtu ambaye labda mwekezaji wa kinaangalia mwekezaji wa namna yote, awe ni mwekezaji wa kipato cha chini, cha juu, lakini pia na cha kati. Lakini hivi hizi traditional investment fund, kwa maana kama tulivyochukulia mfano wa Timiza na hizi ETF zina utofauti.
Utofauti ni kwamba price ya siku kwa hizi mfano Timiza Fund utaipata kuingia kwenye mfumo pale au jioni tukitoa taarifa tunakuwa tunasema NAV labda kwa siku ya leo ni fulani, lakini huku kinacho determine price ni bei, kwa sababu kule kuna demand na supply ikiwa kwenye soko kwamba huyu ananunua, huyu anauza. Demand ikiwa kubwa bei inapanda, supply wanaouza wakiwa wengi kuliko wanaonunua bei inashuka, inakuwa hiko hivyo. Lakini huku kwenye wakati wa kusubscribe au mtu akitaka kununua anaweza akanunua na kuuza direct kwa kupitia fund manager, kwa sababu wewe unanunua vipande, ukishanunua vipande ukitaka kuviuza, maanake fund manager ndo ana redeem. Lakini huku unanunua na kuuza kupitia kwenye secondary market kwa njia ya broker ambaye amekuwa ameidhinishwa. Lakini huku ni rahisi kuwekeza wakati wowote unawekeza hela zako, hata kama ni usiku ni asubuhi, muda wowote. Lakini huku lazima ufuate muda wa soko, labda kama soko linafunguliwa, tunafahamu kama soko linafunguliwa saa 3:30 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Kwa hiyo baada ya hapo uweze kununua. Lakini kwenye kitu kingine kwenye mifuko hii kama ya Timiza, fund manager ndo anafanya hiyo rebalancing kuhakikisha kwamba hapa sasa hivi niwekeze, kwa sababu mfuko unakuwa na investment policy au sera ya uwekezaji kwamba labda kwa mfuko wa Timiza unawekeza asilimia 0 mpaka 100 unawekeza kwenye bond, asilimia 0 mpaka 50 unawekeza kwenye equities. Kwa hiyo unaamua labda sasa hivi asilimia kadhaa niwekeze kwenye bond, sasa hivi mwenendo wa soko uko vipi kwenye equities, ngoja nipunguze kiasi fulani niweke huku. Kwa hiyo inakuwa hayo maamuzi na yanafanywa na fund manager. Lakini kitu ambacho mara nyingi sana limitation ambayo iko kwenye ETF ukilinganisha na hizi mifuko kama mfuko kama Timiza ni mifuko kama huku kwenye ETF tuna riski kubwa ni kwamba kama ile underlying asset, kwa mfano kama umewekeza kwenye hisa labda thamani yake ikashuka, maana yake pia hata wewe thamani ya uwekezaji wako kule inashuka. Lakini pia kuna trading cost kwenye ETF kwa sababu hizi zinakuwa traded kwenye market, kwa lazima na wewe uta incur zile charges zote kama ambavyo mtu anayenunua hisa anaziincur, tofauti na unavyowekeza kwenye mifuko. Hizo charges zote zinakuwa wewe au lipi chochote au hakuna charges zoyote kuhusiana na hiyo transaction unayokuwa unaifanya. Lakini huku zitakuwepo kama ni kwenye ETF, kama ni commission fee, kama ni hizo brokerage fee, kama ni hiyo fidelity kama nilivyosema, kuna wewe utatakiwa kuzilipa hizo charges, japokuwa sio kubwa, lakini charges zipo. Lakini changamoto nyingine ni liquidity. Liquidity tunapozungumza ni uwezo wa kubadilisha uwekezaji wako au zile asset ulizo nazo kuwa cash bila kubadilisha au thamani yake kubadilisha thamani yake. Kwenye mfuko unaweza ukatoa kulingana na thamani ya kipande kwa wakati huo, lakini kwenye ETF pale ambapo kwa sababu hii inakuwa traded, kwa unaweza ukawa umewekeza labda kipande kikiwa ni 500, lakini sokoni kwa sasa bei yake imeshashuka, iko ni 400. Kwa hiyo hauwezi kukiuza kwa wakati huo kwa thamani ile ile, thamani itakuwa imefanyaje? Imebadilika. Kwa hiyo ndio kinatofautisha kati ya mifuko na hizi ETF, kwa sababu kwenye mfuko obviously, ndio maana tunasema kuna mfuko inakuwa ni more flexible kwamba ukitaka kutoa muda wowote unatoa na unapata hela yako, lakini kama unataka kutoa kwenye hizi ETF lazima uhakikishe kwamba kuna buyer na seller.
Au hiyo supply ipo, labda unaweza kuwa unataka uuze vipande 500, lakini demand sokoni ni vipande 300. Kwa hiyo maana yake hautofanyaje, hautouza, itakubidi ufanyeje, usubiri either. Lakini masoko mengine unaonaga labda kuna market maker anaweza akaingia labda akanunua kwa, lakini kwa namna ambavyo ETF hizi zilivyo kwenye soko letu, demand inakuwa iko hivyo, ndo ina determine. Kwa hiyo flexibility huku inapungua, lakini kwenye mifuko kuna flexibility na convenience pia kwamba nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo vya msingi na vya muhimu ambavyo mwekezaji ni muhimu kuvifahamu anapotaka kuwekeza kwenye hizi mifuko ya uwekezaji wa pamoja au tunasema traditional investment fund na hizi ETF ambazo zinakuwa traded kwenye soko la hisa. Na huo ndo mwisho wa presentation yetu, na kukaribisha Anastasia uweze kuendelea na session kama mtu ana maoni na maswali. Karibu Anastasia.
Asante sana Anderson kwa kutupitisha kwenye ETFs, lakini pia kutuonyesha hizi tofauti. So I hope itakuwa eye opening hata kwa wawekezaji wetu ili kuweza kufanya sasa decision ambazo zinalingana na mahitaji yao na investment objectives zao. Naona tuna mkono kutoka kwa Murtaza.
Hello, habari, habarini zenu. Hope you well. Thank you so much for your wonderful presentation. Mimi swali langu ni sijui mnanipata?
Yes, tunakupata.
Okay. Mimi swali langu ni moja. Kwanza mimi kama mwekezaji na kama ni long term mwekezaji tuseme for 5 to 7 years, sawa? Sasa nikiangalia performance, general performance of the current CIS, kwa mfano Timiza Fund inatupa 15%. Nikiangalia iTrust hiyo ETF tangu ianze leo miezi 6 iko kwenye wastani wa 33%. Sasa mimi kama long term mwekezaji, je, kwa nini mimi bado niingie kwenye CIS au mtanishauri kama ni long term, it is advisable for me if I want to invest heavily and I'm a risk taker, so would you advise me to go for the ETFs in full form? Yeah, thank you so much.
Okay, I think kwenye kujibu your question. So as you said kwamba you are a risk taker, meaning kwamba you are more likely to involve yourself au your risk appetite is high, so you are ready to invest in investments which might slightly have a higher risk but a higher return. But of course, both forms of investment can be advantageous to you as an investor, depending on the goals that you have and the type of return that you want to achieve. But mainly, as we're going to advise you also to consider the fact also of liquidity, because as my colleague said au Anderson alivyosema hapo kabla ni kwamba one of the challenges ambazo unaweza ukaface ni kwenye upande wa liquidity, kwa sababu kumbuka how these ETFs operate, they operate according to market, according to fully according to the market. So apart from the liquidity, if hizi ETFs zitakuwa zina perform vizuri in terms of their financials au in terms of where they have invested, if they have made the right choices or of companies to invest in, it's not a place that would be bad for you to invest. Lakini we want to also tell an investor kwamba there's also that aspect of liquidity, kwamba huku flexibility ambayo utakuwa nayo kwenye kutoa hela kwenye mifuko might be slightly different when it comes to ETF, kwa sababu it totally depends with the market. Lakini Anderson, do you have anything to add?
Asante sana kwa swali lako. Mimi cha kuongezea ni kwamba nilitoa tofauti za kati ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa maana kama mfano wa Timiza Fund na hizi ETF. Kama unawekeza kwenye ETF, lazima na wewe uhakikishe unafuatilia, unaweza kujua kinachoendelea kwenye soko. Kwa mfano Unajua kwamba hizi mifuko mostly zinawekeza kwenye shares, na kwa mfano tuna hizi nyingine zinawekeza katika nchi ya Kenya, Uganda na Rwanda. Tunajua kwa mfano huwa kuna ishu ya uchaguzi. Inapokuja swala la uchaguzi nchini Kenya huwa kuna kutokea rabsha rabsha. Kwa hiyo hata soko la hisa huwa linaathirika. Kwa kama wewe ni mwekezaji unatakiwa hivyo vitu uvifahamu kwamba hapa labda mambo yamebadilika, ngoja nisubiri kidogo, au labda niuze alafu niangalie soko linaendaje. Kwa hiyo huko ni sehemu ambapo huwa kuna tokea changamoto, lazima ukawa unafuatilia, tofauti na mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwamba wewe lazima kama ilivyotimiza kwamba wewe unakuwa unamwachia fund manager, yeye ndiye ahakikishe anafanya hizo operation zote kuhakikisha ile faida inafanyaje inapatikana. Kwa kama umesema wewe ni risk taker, kwa sababu wawekezaji wanaweza kuwa wa namna tofauti. Kuna wale risk lover kwamba wao wanapenda riski, na sehemu yote ambao riski ni kubwa, ukipata umepata, lakini ukikosa unaweza ukapoteza zaidi. Lakini wale risk averse, kama upendi riski, sehemu ambayo ya kuwekeza ambayo kama walivyosema ina pressure ni kwenye mifuko, lakini kama ni risk neutral, wewe chochote kitakachokuja sawa, unaweza kuwekeza. Sasa unaweza ukaamua hapo kulingana na faida inayopatikana, lakini kitu kikubwa ambacho cha kuondoka nacho ni kwamba ukiwekeza kwenye mifuko lazima ujue kwamba hizi ETF lazima ujue kwamba zinawekeza maeneo gani na hali ya soko katika maeneo hayo iko vipi, au huwa inabadilika katika kipindi gani, ili na wewe uweze kuwa usije ukapoteza uwekezaji wako au uwekezaji wako ukashuka kwa kiwango kikubwa. Asante.
Asante Anderson for the addition. Swali jingine kutoka kwa Anthony and then tutakuwa na swali la mwisho kutoka kwa David, maana tunaona kidogo tumevuka ule muda.
Yes, habari ya asubuhi. Ya, nilikuwa naomba kuuliza swali.
Salama Anthony.
Naomba kuuliza swali kutokana na mwanzoni alipoeleza kuhusiana na ile nani app mpya ya DSE inayokuja. Je, tutegemee kwenye hiyo app inayokuja itakuwa inatuonyesha exactly kwamba mteja akifanya maybe amendment ya shares ile kiasi kinachokuwa kinabaki maybe kwenye nani, kwenye ile account yake? Je, tutegemee kwamba kwenye app mpya tunaweza tukapata mwendelezo, yani tukapata nani namna ya kuweza kuona hicho kiasi kinachokuwa kinabakia kwenye nani, kwenye zile shares ambazo tunazokuwa tunafanya amendment?
Asante sana Mr. Anton. Tulivyojaribu kuwapitisha ni kwa mujibu wa taarifa ambayo hao kwenye webinar ambayo iliandaliwa na DSE. Kwa hiyo waliweza kuonesha vitu muhimu ambavyo wamevibadilisha na ambavyo wanategemea kuviboresha, lakini kama ambavyo tumeelezea pale mwanzo kwamba huu mfumo mpya unaoletwa ni kwamba wawekezaji wenyewe wanaweza kuwa ni sababu ya kuendelea kuboresha. Kwa hiyo milango yao iko wazi kwamba kama kuna mtu ana hoja, wana maoni kwamba jambo fulani kwa uwekezaji wetu linatusumbua, kwa hiyo anaweza kuliwasilisha aidha kwa kuwatumia DSE au kwa kutumia broker, afu broker wakaweza kuwasilisha kwa DSE wao wenyewe ili waweze kulifanyia kazi na waweze wanapokuendelea kubadilisha, kwa sababu mfumo wenyewe umetengenezwa ndani kwa DSE wao wenyewe from the scratch. Kwa maana yake itakuwa ni rahisi pia kuweza kuweka maboresho mapya. Asante.
Asante Anderson, karibu David kwa swali la mwisho.
Halo, asante. Mi swali langu ni dogo tu. Nilikuwa nauliza, asanteni sana kwa presentation yenu nzuri. Nilikuwa nauliza swali moja tu kwamba kwa long investor ipi inaweza ikamfaa zaidi kati ya mifuko na au hiyo ETF?
Okay, asante David kwa swali. Of course as a long-term investor, I think unaweza uka-opt zaidi kwenye upande wa mifuko, na nitasema Kwa ajili gani nasema hivyo? Ni kwa sababu ya aspect kubwa. Kwa hiyo unaona kama tukiwa tunaongelea mifuko ya uwekezaji wa pamoja, hatuachi nyuma point ya professional management. Kwa hiyo mifuko, kumbuka, inakuwa managed professionally na a fund manager ambayo jukumu lake kubwa according to hata regulations za CMSA ni kwamba kuhakikisha mwekezaji anapata return ambazo ni nzuri, lakini pia hela za mwekezaji zinakuwa ziko very safe. Na ndio maana waga tunasema kwamba ni vizuri au ni tunakushauri wewe kama mwekezaji kabla hujafanya uwekezaji kuhakikisha kama sehemu ambayo unafanya uwekezaji inakuwa regulated na CMSA. Kwa hiyo fund manager au mfuko unapo, kwa sababu ya the fact kwamba unakuwa na ile professional management, unakuwa unakusaidia wewe kuweza kuacha hela zako sehemu na ukaendelea na shughuli zako zingine, lakini hela yako kule inakuwa iko managed. Kwa hiyo hizo factors zote za market changes, sijui changes in interest rates, sijui changes in coupon, hayo majukumu yote unakuwa unamwachia fund manager, kwamba fund manager anaangalia sasa hivi labda hisa za kampuni fulani zimekuwa tena hazifanyi vizuri according to our review, so ngoja hizi hela ambazo tulikuwa tumewekeza kwenye kampuni X tutoe, tununue labda bond za serikali zaidi. Haya, labda bond za serikali zimeanza kutoa yield kubwa au interest kubwa, kwa hiyo ngoja tutoe, tupunguze hela huku tuhamishe huku. Kwa hiyo hilo jukumu lote la kuallocate hizo funds ili kukunufaisha wewe kama mwekezaji unakuwa umemwachia yule fund manager. Tofauti na labda upande mwingine wa ETF ni kwamba you still have to look at the market, kwa sababu ndio maana Anderson alikazania kwamba ni cha kuondoka nacho ni kama umeamua kuwekeza kwenye ETF, what are the underlying assets? Kwa hiyo mifuko mingi hapo tunaona inawekeza kwenye hisa na tunajua hisa jinsi gani zinakuwa ziko volatile. Kwa hiyo in terms if you are looking to lock your money for 10 years, hata kwenye hisa kwa mfano ungetaka kulock hela yako kwa 10 years, tungekuambia kwamba kila kota au kila mwaka ni vizuri kuendelea kuangalia, je, nimelock hela yangu kwenye hii kampuni, is it worth it au natakiwa ni exit niende sehemu nyingine? Kwa hiyo inakupa wewe ile responsibility ya kuendelea kufuatilia zile underlying assets na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuweka kidogo in a position ambayo there's a bit of a hassle, labda mwekezaji mwingine anaweza akawa hataki hiyo, kwa hiyo tutasema ni mfuko. Lakini kitu kingine ni factor ya liquidity au kipindi ambapo unataka ku exit the market. Unaweza kuwa umeweka target yako labda ya miaka 10 au miaka 20, kipindi unataka ku exit unakuta unataka kuuza zile units kwenye soko, unakuta hamna demand tayari hapo you already stranded, yani umeshakuwa in a position ambayo huwezi kufanya decision ambayo inaweza ikawa yani huwezi kufanya kitu ambacho labda ulikuwa unataka kukifanya, kwa sababu labda huenda baada ya hiyo miaka kulikuwa kuna jambo lako ambalo unataka kufanya, lakini liquidity ipo ndogo sana kwenye market, au labda demand ipo lakini ipo chache, kwa sababu pia tunashuhudia hivi kwenye hisa, mtu anaweza akawa anataka kuuza hisa zake, lakini zinachukua zaidi hata ya wiki. Leo zinapita 10, kesho zinapita 2, kesho kutwa, yani kwa sababu demand iko ndogo. Yeah. Kwa hiyo in those terms I would see kama long term investor unaweza ukajaribu kuwekeza zaidi kwenye hizi CIS kama Timiza na zingine, kwa sababu kidogo kunakuwa kuna ile flexibility na unajua ukiweka hela yako kidogo inakuwa iko safe. Lakini hata kwenye upande wa CIS pia utabidi uangalie hii CIS, kwa sababu tulisema categories tofauti tofauti za CIS. Kuna za money market, kuna equity, kuna zile balanced. Pia unatakiwa kuangalia where is my money actually going, huyu fund manager anapeleka hizi hela wapi, ili kuweza kuangalia the amount of risk ambayo ipo kwenye huo uwekezaji wako, yeah. Lakini of course at the end of the day kila mwekezaji anakuwa na personal goals, risk tofauti. Kwa hiyo kuna mwekezaji mwingine ambaye anaweza kwa mfano one of our listeners ambaye aliuliza swali hapa, Mr. Murtaza, alisema yeye he likes risks, unaona. Kwa hiyo tayari decision yake yeye kidogo inaweza ikawa tofauti, yeah. Kwa hiyo hivyo vitu vyote pia ni vya kuangalia pia personally, wewe kama investor, what nature do you have? Yeah. Kwa hiyo since tumeexceed muda wetu wa saa 5, tupende kuwashukuru kwa kuweza kujoin siku hii ya leo, lakini tupende pia kuwa encourage kuendelea kujoin sessions zijazo wiki ijayo na wiki zinazokuja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama mtakuwa mna any further questions, namba yetu ya kupiga ambayo ni call center ni 0700 511 250. Hiyo is special kwa ajili ya kupiga simu, lakini namba yetu ya WhatsApp ni 0756 111 888. Kwa hiyo kama ukitupigia labda ikawa sio muda wa kazi, kama ni weekend, tunakushauri utuachie ujumbe kwenye WhatsApp na tutakapofika Jumatatu ofisini tutakuwa able kukujibu kwa haraka zaidi. Yeah, kwa hiyo cha mwisho ni kuendelea tu kuwa encourage kuendelea kuwekeza kwa kupitia Zan Securities. Kuna options nyingi, unaweza ukawekeza kwenye mfuko wa Timiza ambao unaendelea kufanya vizuri, na wawekezaji wa Timiza I think wanaweza wakatestify kwamba wanafurahia sana uwekezaji wao kwenye mfuko wa Timiza. Lakini kama pia unawekeza kwenye hisa, please make sure kwamba unamtumia Zan Securities kama broker wako. Hiyo inatupa pia sisi urahisi pale ambapo ukiwa na changamoto inakuwa rahisi kukusaidia kama tayari unamchagua Zan Securities as your stock broker. Yes, kwa hiyo pia kwa uwekezaji wa bond za corporate au za government, if unahitaji assistance ya kufungua fomu au kushiriki kwenye minada, please tafadhali wasiliana na sisi ili pia tuweze kukufacilitate kwenye that aspect. Tunawashukuru sana. Tuna encourage kuendelea kuchagua Zan Securities na tukutane wiki ijayo.